MPWAPWA News Online TV.
Nampongeza mkurugenzi, nimeona gari ya mapato wakati napita, isipokuwa nasisitiza tena tija iwepo kwa kamati ile kuwa kule, ile timu ya mapato ilete mapato. Tetea kama tumeagiza timu na tumeikubali sisi wenyewe na inafanya kazi na tunaiwezesha, tunataka tuone hela. So sio sehemu yetu. Kuna watu, kuna vifusi, sijui sisi tumerogwa na nani? Yoyote anayeturudisha nyuma na yoyote kwenye wilaya, mahali popote, yaani lazima aoneshe ubabe. Huwezi kuibishia serikali. Na sisi kwa kuzingatia na kuheshimu kamati ya fedha tuliyatekeleza hayo, na changamoto nyingine zilionekana kama pale Berege, lakini bado nirudi nikitoa database ya leo hapa nilipo, kwa mujibu wa mpango kazi wa kwetu tulitakiwa tuwe kwenye finishing. Kwa mujibu wa mpango kazi wa serikali na yale maelekezo ya ofisi ya mkuu wa mkoa tulitakiwa tuwe kwenye finishing, lakini mpaka sasa tunavyoongea hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, madarasa hakuna darasa lililofika kwenye finishing. Madarasa 4 yako kwenye upauaji kati ya madarasa 55. Madarasa 15 yako kwenye renta. Madarasa 31 yako kwenye ukuta.
Ya kuhakikisha kwamba
Madarasa 8, actually haya ni 5 ya Berege yako kwenye msingi.
kuna ujenzi Mpwapwa wa kata ya Mpwapwa mjini.
Na sisi tumekaa hapa ndio viongozi tulioaminiwa na wananchi wetu, na sisi ni viongozi tulioaminiwa na Mama Samia. Madarasa kule kwenye kata kuna afisa tarafa, kuna mtendaji wa kata, kuna mtendaji wa kijiji. Darasa mpaka sasa hivi liko kwenye lenta, liko kwenye ukuta, liko chini kabisa. Hata tutachekeana wakati baadhi ya madiwani wako hawajafika hata site. Uzuri mimi nimepita site zote hizo mtaa. Oh, hapa kuna changamoto ya matofali. Mwenyekiti wa ODC yupo, mtendaji kata, afisa tarafa, hakuna changamoto ya maji. Nyinyi mnaitatuaje?
Zingine za kitaalamu, lakini zingine za kimaamuzi. Tumekuwa tukielekeza pale ambapo kunatakiwa kufanyika maamuzi. Kwa mfano, tumepita sehemu.
Tusimamia sisi katika mambo yote. Ukileta ugumu wa kuelewa maelekezo, tutakupa namna njema ya kuelewa. Sasa kwenye rekodi ya majina na taarifa tulizozipata kwa kutumia hizo siku 6, wapo viongozi wanajihusisha. Maana unaenda na mtu huko anatoa taarifa, wanakuja huko, wanakuja kiongozi huyo. Yaani sisi kamati ya usalama tunafanya kazi, yeye anatoa taarifa kwa wananchi, wanakuja huko, wanakuja huko. Phase 2 inaitwa mkanye mwanao. Usijaribu serikali.
Ni utekelezaji. Na imani wale walikuwa naijibu serikali, na kama walikuwa naijibu serikali, kamati ya ulinzi na usalama hii iliyopo hapa na iamini. Na mkifika kule, waheshimiwa madiwani, msipige kelele, mnyamaze kimya, acheni hiyo ngoma icheze, we safiri timbwili liendelee. Fanya siasa na waambieni, nchi yetu itakuwa jangwa. Angalieni mfano tu wa Dar es Salaam, wenzetu wanapohangaika juu ya maji, na ninawaambieni tutapata laana kwa Mwenyezi Mungu. Kwanza tunaua wadudu wake. Naona niwaombe timu hii itakapokuja, wale wote mnaowajua hawa watu ni waharibifu wa mazingira, hebu tuwaorodheshe kwa yale mnayoyafanya kwa wananchi wako. Kataeni kula za uharibifu wa mazingira, tena wapite bila viatu, alafu waone ile miba inayochoma.
Hii daraja linaitwa Mpwapwa Bridge au daraja la Mpwapwa, lakini watu wa Mpwapwa wamezoea kuita daraja la TANESCO kwa sababu liko jirani sana na ofisi za TANESCO. Huu mradi ni mradi wa tunataka kufanya kwa miezi 9, siku 270. Hadi sasa tumeshatumia miezi 5 kuelekea mwezi wa 6.
Lakini tunategemea mradi huu kazi kubwa tumalize mwezi Disemba, tumalize kabla ya wakati, ili kuwaruhusu wananchi wa Mpwapwa na wengine wanaotoka sehemu mbalimbali waweze kupita juu. Kwa mnavyoona hivi kuna maji maji mnapita humu, tunaendelea kulimwagilia ili liweze kukomaa. Tumebakiza kama wiki moja hapa tutaanza kuweka vifusi, ili tukishakamilisha vifusi tutakwenda mpaka hiyo level mnayoiona ya zege hapo huku na huku, hizo headways. Baada hapo tutaruhusu magari yaanze kupita juu. Ili na milioni 800 hivi inaweza ika fluctuate kidogo kulingana na mazingira yatakayobadilika, lakini hicho ndio tulichotumwa kufanya.
Fine. Okay. Asante.
Moto tuna miundombinu ya serikali inatakiwa itunzwe.
Naam. Fine.
Ya, lakini kikubwa zaidi nini kinajitokeza kwa wilaya ya Mpwapwa? Uharibifu wa mazingira.
Yes, point.
Hii yote ndio imekuwa ikituletea shida. Unajua hapa Mpwapwa nimejenga Miembeni Bridge.
Yes.
Wenyeji wa Mpwapwa hapa muona lile daraja lilivyoondoka. Na hili baada ya hapo na lenyewe likaondoka. Ni uharibifu wa mazingira kule milimani. Na sasa hivi tunamshukuru, nadhani kabla Mheshimiwa Magufuli hajafariki alianzisha kambi ya jeshi, lirudi ile kambi ya zamani. Wale wanajeshi they are very strict. Kule juu kumeanza angalau mazingira watu wameanza kuwa waoga woga. Na kwa mara ya kwanza mwaka mzima maji yamepita hapa Mpwapwa.
Yes.
Mnaokaa Mpwapwa mnafahamu huu mto huu unakauka.
Yes.
Kwa mara ya kwanza mwaka huu haka kama mto akajakauka. Kwa maana yake tukiendelea kurestore mazingira kule, kuyatunza mazingira, Mpwapwa ya Shaban Robert miaka 72 inaweza karudi.
Wow.
Mliokaa muda mrefu hapa mnajua Mpwapwa mwaka mzima ilikuwa inatisha maji.